Mheshimiwa Kombo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, na kabla sijauliza masuala mawili ya nyongeza, nione tu kwamba bahati mbaya sana Mheshimiwa Waziri hakujibu swala langu na baadaye ameenda kuzungumza vitu vingine. Nilichokiomba mimi ni kuona kwamba busara ya serikali ya Jamhuri ya Muungano inatumika na kuona suala la bahari kuu sasa Zanzibar wanalitekeleza kama Zanzibar kwa sababu ya kuendeleza uchumi wa Zanzibar. Hicho ndio ambacho kwamba nimekiuliza mimi. Bahati mbaya ameenda kujibu masuala ya sheria na vitu vingine. Naomba niulize masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar ni visiwa na bahari kuu ni sehemu ya rasilimali yake kubwa, ambapo kama itawekezwa vizuri ina uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa zaidi ya 50% kwenye uchumi wa Zanzibar, na kwa sababu ni visiwa ambavyo vimezungukwa na bahari. Sasa niombe tu kumuuliza, je, ni mkakati gani wa serikali kuisaidia sasa Zanzibar ili eneo hili la bahari kuu litumike vizuri na kukuza uchumi mahususi hasa kwa upande wa Zanzibar? Moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la pili nataka niombe tu kwamba Mheshimiwa Waziri anijibu hii taasisi ambayo ipo, kwanza ni taasisi gani na imesaidia kwa kiasi gani kuchochea uchumi hasi kwa upande wa Zanzibar toka kuanzishwa kwake? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juma Kombo Hamad kama ifuatavyo. Kama ningetaka kulijibu swali kama lilivyoulizwa, ningeishia kusema tu serikali haiko tayari kuondoa eneo hili la uvuvi wa bahari kuu kwa upande wa Zanzibar ikaachiwa, kwa sababu ningekuwa nimejibu, lakini nimeelezea msingi wake kwamba msingi wa hili ni wa kimuungano zaidi, kwa sababu kwenye sheria ile ya kimataifa inatambulika kama sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika international law. Sasa kimsingi nini Zanzibar inanufaika? Kwa kweli manufaa ni makubwa toka tulipobadilisha na kuleta hii sheria, ambapo sasa kwa sasa hii taasisi katika mapato yanayopatikana katika uvuvi wa bahari ile exclusive economic zone, basi 50% inayopatikana yale mapato yanawekwa katika ile taasisi ya kimuungano. Na makubaliano kwa sasa katika hatua ya mpito ni kwamba 50% inayobakia ndio itagawanwa kati ya Zanzibar 40% na Tanzania bara 60%. Na kimsingi hapa hata ile sheria yenyewe ambayo ilipitishwa bado kwa wenzetu wa Zanzibar baadhi ya wawakilishi hawajaiorodhesha. Kwa hiyo kama wakiorodhesha ndipo tunaweza tukaendelea tukatoa kwenye mpito tukaja kwenye mazungumzo halisi ya namna gani hasa hoja zingine kama hizo zinaweza zikaja. Kwa hiyo ni vizuri kwanza ikaorodheshwa, halafu ndio tuendelee kuzungumza namna ya utekelezaji wa swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo haya ninadhani rafiki yangu Kombo nimemjibu uzuri. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Simbachawene.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials.
Kariakoo Bazaar.
Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.